Kura 22. Ndugu Moshi Anderson Mayengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Kitendo ambacho amekifanya Baba Levo kwa kuipokonya karatasi ya majibu kimetia dosari chama chake. Haya ni maneno ya baadhi ya mashabiki mbalimbali na Watanzania mbalimbali ambao wameona video clip hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na wakawa wanatoa tafsiri ya kile ambacho ameweza kukifanya Baba Levo, kwa sababu amepewa dhamana ya kwenda kushindania nafasi hiyo kwa ajili ya kwenda kugombea ubunge huko Kigoma. Sasa tunafahamu kwamba matokeo yalikuwa yanatangazwa, na matokeo baada ya kutangazwa Baba Levo alikuwa ameibuka kwa kura 2080 huku akiongozwa na Kilumbe mwenye kura ambaye alikuwa na kura 2168. Sasa Baba Levo ni kama alikuwa hakubaliani na kile ambacho kilikuwa kinasomwa kwenye makaratasi, na akawa anasema yeye ameshinda, yeye ni mshindi. Sasa sijui alikuwa ametumia nini ili kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mshindi, au aliona wapi, na yani mahala ambapo alipaona ambapo anaonyesha kwamba yeye ni mshindi. Hasa baada ya video clip hiyo kuweza kusambaa, kumekuwa kuna tafsiri mbalimbali ambazo watu wengi wanazungumza kwamba kwa nini CCM wenyewe tu hawaaminiani, yani kwa hiki kitendo ambacho Baba Levo ameweza kukifanya, kwa sababu hapo walikuwa wanashindana wao kwa wao, apatikane mgombea mmoja. Sasa Baba Levo yeye ameonekana ni kama watu wanavyodai kwamba ameonyesha kutoheshimu maamuzi ambayo yanatolewa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi ambaye alikuwa anasoma hayo majibu yeye kateuliwa na chama na chama kimemwamini na ndio maana anasoma. So Baba Levo ni kama alikuwa haamini tena, yani hapo ni chama cha CCM ambao wote ndio walikuwa wanagombea, walikuwa wanawania sasa kwa ajili ya kupitishwa na wajumbe. Hasa yeye Baba Levo hawaamini tena wenzake, kwa sababu anadai kwamba yeye amepita na anaona kama kura zirudiwe kusomwa. Hii imekuwa na tafsiri tofauti tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wameweza kuzungumzia kitendo ambacho ameweza kukifanya Baba Levo kwamba sio kizuri kwa yeye kupokonya karatasi ya majibu na kutokukubaliana na majibu, kwa sababu watu wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, na Baba Levo alitakiwa tu kukubali kwamba yeye kashindwa, yani asingepepesa macho kwamba oh, sijui kuna wizi. Sasa chama chako cha CCM tena kikuibie tena we mwenyewe mwana CCM. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi taharuki za hapa na pale kwamba inawezekanaje yani ukaibiwa humo humo, yani why wakuibie, kwa nini uibiwe? Sasa Baba Levo ameonekana kabisa kwamba hajataka na hataki, lakini mwisho wa siku matokeo ndio hayo. Lakini video clip ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo imeonyesha dosari kidogo ya kile ambacho Baba Levo alikuwa anakipigania na namna ambavyo amekataa. So una nafasi pia kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kwa kitendo hiko ambacho ameweza kukifanya Baba Levo, maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter The Bongo East.